Kauli ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo akisema kwa wananchi wa eneo la Nyamisisi Kiabakari wilaya ya Butiama mkoani Mara wakati wa utiliaji saini katika mradi mkubwa wa maji wa Mugango Kiabakari hadi Butiama.
Thank you very much. Makofi tafadhali.
Huu utakao saini mkataba leo tutafikisha shilingi bilioni 850 zinazokwenda katika sekta ya maji kanda ya Ziwa peke yake. Na mwezi wa pili mwakani, sasa hivi tumeanza mkataba mwingine tumesaini, maji tutapeleka katika mkoa wa Simiyu, wilaya za Meatu, Maswa, Bariadi. Mradi mwingine ambao utakula shilingi bilioni 400. Kwa hivyo jumla tunazungumzia trilioni 1.3.
Profesa Mkumbo amesema imekuwa heshima ya kipekee kusaini mkataba huo kwa sasa, wakati wa Tanzania wakitarajia kuadhimisha miaka 20 ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na tunasaini mkataba huu Butiama. Tunakwenda kushughulikia shida kubwa ya wananchi katika maeneo ya Butiama.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akasema mradi huo utatumia fedha nyingi za Watanzania, hivyo ni vyema kila mmoja akawa mlinzi katika mradi huo.
Haki ya Mungu nakwambia, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiona popote ambapo mtu kaja kachokonoa mradi ule, iwe kuanzia Mugango au mpaka Rwamkoma, atakaichezea mradi huu kwa bilioni 70 za Watanzania ambazo sisi tunaenda kulipa huko baadaye.
Wananchi wa wilaya ya Butiama wakaonyesha furaha yao kusainiwa kwa mradi huo na kusema utakuwa mwarobaini katika kutatua kero ya maji.
Tumefurahi kupokea huu mradi wa maji. Kwa kweli hawa kandarasi wakituletea maji hapa tupate maji kiurahisi, tutafurahi sana.
Tunachotaka tu ni kwamba wakandarasi wanaopewa kazi hii waifanye kwa uaminifu na kwa haraka, kwa sababu tatizo la maji hapa ni kubwa kama ambavyo tulivyomweleza Mheshimiwa Rais wakati anapita hapa.
Mradi huu wa maji Mugango Kiabakari Butiama utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 70, ambapo vijiji zaidi ya 20 vitanufaika na utaratibiwa na kampuni ya Metito kwa ushirikiano na kampuni ya Jandu, ambapo utatekelezwa kwa miezi 24. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.